Na tuzo za rais za mzalishaji bora wa mwaka viwandani zimepangwa kutolewa Jumamosi ijayo Aprili 8 mwaka huu jijini Dar es Salaam, ambapo makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan atakuwa mgeni rasmi kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Peters, taarifa zaidi.
Mkurugenzi mtendaji wa shirikisho la wenye viwanda Tanzania CTI Bwana Leodegar Tenga amesema tuzo hizo zinalenga kutambua na kuthamini mchango wa sekta ya viwanda katika kukuza uchumi wa nchi na kwamba kwa mara ya kwanza tuzo hizo zimeshirikisha makampuni yasiyo wanachama wa CTI. Tuzo ya Rais ya mzalishaji bora ambazo zilianza kutolewa mwaka 2005 kwa mwaka wa pili sasa zinadhaminiwa na Benki M pamoja na wadhamini wengine kampuni za Alaf na MMI, ambapo imekadiriwa kwamba takriban wazalishaji 400 wakiwemo wakubwa, wakati na wadogo wameshirikishwa kuwania tuzo hizo.
Sasa hivi nchi yetu imetoa mwito kwenda kwenye uchumi wa viwanda. Na mwelekeo ndio huo upo, sera zinawekwa, jitihada zinafanyika, vile vikwazo ambavyo vipo vilikuwepo vinapunguzwa, na unaona kabisa jitihada zinafanyika. Kwa hiyo na wenye viwanda na wao wanaliona hilo. Kwa hiyo dhamira ya kuendelea kuwekeza ni kubwa zaidi.
Tunaelewa sasa hivi kuna msisitizo kuhusu viwanda na maendeleo ya viwanda yaliyoko hapa nchini. Kwa hiyo sisi kama wanaweza kusema wakopeshaji au taasisi ya fedha, hadi sasa hivi tumeweza kukopesha zaidi ya 20% ya mikopo yetu imeenda katika sekta ya viwanda.
Baadhi ya vigezo vinavyotumiwa kuteua mzalishaji bora ni uwezo wa kuzalisha na kuuza nje ya nchi, ufanisi katika matumizi ya teknolojia, matumizi bora ya nishati na hifadhi ya mazingira, ajira ya wafanyakazi, pamoja na ulipaji wa kodi na mahesabu yaliyokaguliwa. Toka Dar es Salaam, mimi Moses Masenga.
Na taarifa.